Tusome kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu nasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlimpokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtume Paulo aliposema na Wakristo wa Galatia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Je, Yesu Kristo hakuwekwa mbele yenu aliyesulubiwa? Sasa mbona mnachanganyikiwa? Mbona akili zenu zinatiwa giza? Nani aliyewaroga? Ninyi ambao mlimwona Yesu Kristo amesulubiwa kwa ajili yenu, leo mnakengeuka. Mtume Paulo kwa kusema hivi hakuwa na maana anawatukana Wakristo. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Mtume Paulo hakuwa anawatukana. Ni mtu mpumbavu tu ndo anaweza kajua kwamba Paulo alikuwa anatukana. Kuwaambia Wakristo wa Galatia kwamba msio na akili, ni nani aliyewaroga? Mmekuwa wajinga kiasi hiki. Hakuwa anawatukana, isipokuwa alikuwa anawatilia akili washituke kwamba Shetani Ibilisi mpinga Kristo anawachafua, anawapofusha akili. Mtu mwingine anaweza akasema Mtume Paulo anatukana kwa sababu hauna roho wa Mungu. Mpinga Kristo anachafua kanisa. Mpinga Kristo anaharibu Wakristo. Kwa hiyo Mtume Paulo anaongea na Wakristo watakatifu. Ni nani aliyewaroga? Mbona mnakengeuka? Mbona mnaharibika? Mbona mnaiacha imani kwa Yesu Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yenu? Mbona mnaiacha damu ya Yesu Kristo? Mbona mnaacha kuitumaini mwili na damu ya Yesu Kristo? Mbona mnataka kutegemea mambo ya dunia hii ambayo sio mambo ya roho? Mnakengeuka. Nani aliyewaroga hata sasa hamna akili? Mbona mnakuwa wajinga kiasi hiki? Ni kwa sababu Mtume Paulo ameona wako watu waliokuwa ndani ya Wakristo wanaharibu kweli ya Yesu Kristo, wanaharibu mafundisho ya matakatifu ya Yesu Kristo. Sasa watu wanageuzwa akili, wanasikiliza mafundisho ya dunia, mafundisho ya giza ambayo sio imani kwa Yesu Kristo aliyesulubiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo alikuwa hatukani. Kusema enyi Wagalatia msio na akili, hatukani. Kusema nyinyi mmekuwa wajinga kiasi hiki, hatukani, bali kuwatilia Wakristo akili, anawapenda watakatifu. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kazi ya watumishi wa Yesu Kristo ni kuwatilia akili Wakristo wenzetu. Tunahubiri Injili kwa Wakristo wenzetu ili wageuke, waache mafundisho ya giza, wamwelekee Yesu Kristo. Hii ndiyo maana kazi ya utumishi. Tunahubiri Injili kwa Wakristo. Wakristo ndugu zetu wanaharibika, wanapofushwa akili. Kwa hiyo tunapowakemea na kuwarudisha hatutukani, bali tunawatilia akili wagundue huko waliko siko. Hiyo siyo Injili ya Yesu Kristo. Hayo ni mafundisho ya giza, kwa sababu watu wanashindwa kuelewa. Mpinga Kristo amejificha ndani ya Wakristo. Mpinga Kristo amejificha ndani ya kanisa, na yeye anajiita Mkristo. Amevaa ngozi ya mwanakondoo, amevaa ngozi ya kondoo, na yeye anajiita Mkristo.
Huyu amefanana na Wakristo, anahubiri mafundisho sio kweli ya Kristo. Kwa hiyo watu wakimtazama wanamwona kama Mkristo, wanapokea mafundisho yake, wasijue kwamba hiyo siyo injili ya Yesu Kristo. Ndio maana Mtume Paulo anawaambia Wakristo, ni nani aliyewaroga? Mbona mmekuwa wajinga kiasi hiki? Mnaiacha imani kwa Yesu Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yenu msalabani. Kwa hiyo hii ndiyo kazi yetu, na hii ndiyo kazi yangu nafanya, na wahubiria Wakristo. Wakristo wajue yako mafundisho sio ya Yesu Kristo, ambayo ni mafundisho ya dunia hii. Mpinga Kristo ameyaingiza. Sasa watu kizazi hadi kizazi wanadhaliwa, wanayakuta hayo mafundisho yanahubiriwa, watu wanajua hiyo ndiyo injili ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Hatuwatukani. Ninahubiri kwa Wakristo ili wageuke. Ninahubiri kwa Wakristo ndugu zetu tunawapenda, wageuke, wamwelekee Yesu Kristo. Wasiwe Wakristo jina, kwa sababu tu wanaitwa Wakristo ndo ukajua kwamba wewe ni Mkristo. Tunawahubiria wasiwe Wakristo jina, wawe Wakristo wenye Yesu Kristo ndani ya moyo. Tunawahubiri Wakristo ili wasiwe Wakristo wa mwili, wawe Wakristo wa roho katika imani kwa Yesu Kristo aliyesulubiwa. Tunawahubiri Wakristo ili Wakristo wasiwe Wakristo wa fedha na mali, wawe Wakristo katika mwili na damu ya Yesu Kristo, wawe Wakristo kwa njia ya imani, na hiyo imani ni katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Tunawahubiri wageuke, wasiwe Wakristo wa fedha na mali. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio watu wanatakiwa kujua. Kwa hiyo lengo letu ni kuwaondoa Wakristo wasio Wakristo wa fedha na mali, kwa sababu fedha na mali haikusulubiwa msalabani. Wawe Wakristo katika imani kwa Yesu Kristo aliyesulubiwa msalabani. Hii maana yake waamini katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Ndio maana tunasema geukeni Wakristo, mbona mnapofushwa macho? Mbona mnapofushwa akili? Msiwe wajinga. Hatuwatukani kwa sababu Mtume Paulo anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele yenu, naye amesulubiwa, mliona. Akamwaga damu yake, mliona. Mwili wake ulipigwa, mliona. Imani yenu ni katika mwili na damu ya Yesu Kristo, mnajua. Leo mnapokea mafundisho tofauti na mwili na damu ya Yesu Kristo, mafundisho ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Mnapokea mafundisho ya fedha na mali ambayo haikuwafia. Nani amewafanya nyinyi muwe wajinga? Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Wakristo wote wageuke. Wakristo wote wageuke sasa, wamtegemee Yesu Kristo peke yake, wamwamini Yesu Kristo peke yake, waiamini kweli ya Mungu iwape uzima wa milele. Kuanzia sasa hivi, mtu yoyote akisema sasa mimi ni Wakristo katika imani, mimi ni katika imani, mwili na damu ya Yesu Kristo ndio tumaini langu, ndio msaada wangu, ndio kila kitu kwangu, nitakufa na hii, huyo mtu ni mwenye haki na ndio mwana wa Mungu. Wewe utakufa, lakini Yesu Kristo akija atakufufua kwa ajili ya uzima wa milele, tutaishi wote mbinguni. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Hii ndiyo injili tunayohubiri na hii ndiyo injili ya kweli. Mtu yeyote atakayesikiliza mahubiri haya, na ikiwa umempenda Yesu Kristo, umependa mwili na damu ya Yesu Kristo, umependa hii imani katika kweli, usisahau kulike, kucomment, kusubscribe. Na hapo utakuwa umehubiri injili, umechangia kuipeleka injili mbele, na Mungu atakubariki. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.